Africa TV, asante sana kwako wewe ambao unatazama show muda huu. Nikufahamishe kwamba kwa wewe ambaye unahitaji discount kwenye nguo zenye quality, pamba kali, t-shirt, jeans, sneakers, you don't matter, simples kama ambavyo nimevaa tonight. Of course unaweza kupita pale Vunja Bei Sinza, unaweza ukawacheki pia wako Instagram kupitia @vunjabei_stores. That's VUNJABEI_STORE, Vunja Bei_stores muda huu kwa ajili ya sneakers unazipata mpaka kwa shilingi 20,000 simple, unaweza kuzipata mpaka kwa shilingi 23,000. Jeans unazipata kwa shilingi 19,000 na t-shirt unazipata kwa shilingi 17,000 mpaka 16,000. Vunja Bei pia wana duka kubwa kwa sasa. Ukipita pale Sinza, angalia juu, nimekwambia wamechukua modeling ya makasino ya Las Vegas, mataa. Yaani ukipita usiku unaweza kadhani uko mbele, kumbe ni Vunja Bei Stores. So pita pale Sinza muda huu, of course, badilisha muonekano wako, Vunja Bei_stores. Tatu Mzuka, badilisha maisha yako kupitia Tatu Mzuka kwa kupata pesa kibao ndani ya dakika 60. Umeona bana, ndani ya dakika 60 watu wanatoa ushuhuda. Alikuwa anafanya kazi ya kawaida kabisa, alikuwa ni mtu wa kawaida, umeona bana. Either watu fulani walikuwa wanamchukulia poa mtaani kwake, alikuwa ameshakata tamaa na maisha. Siku moja akasikia tangazo kutoka kwa Sam bana, unaweza ukashinda mpaka milioni 60 kupitia Tatu Mzuka kwa kucheza shilingi 30,000, kwa kucheza shilingi 500, shilingi 1,000, shilingi 2,000. Akajaribu bahati yake kupitia namba tatu za bahati na akapata mpaka milioni 2, milioni 4, milioni 6. Ushaelewa eh? It's very simple yani jinsi ya kucheza Tatu Mzuka. Nimeshawaambia na nawakumbusha tena moja kwa moja. Kama unatumia of course M-Pesa, unasema lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel na Tigo, unaenda kwenye kulipa bili, chagua kiasi cha pesa ambacho ungependa, weka namba ya kampuni ambayo ni 555111, chagua kiasi cha pesa ambacho ungeweza kucheza, 15,000, 10,000, 5,000, inategemea na unaanza na kiasi gani, alafu unazidi kupanda every time, kila baada ya lisali moja unashinda, right? Namba zako za bahati 3 4 labda 6, alafu unaandika EATV bila kuacha nafasi, weka mkwanja wako, shinda na Tatu Mzuka, right? DJ Deo on the 1 and 2 bana, unaweza kumcheki homeboy ametambulisha video yake uko Instagram. Jina gani unatumia?
Gian Bobic, Gian underscore Bobic.
Jean Babik. That's how we do it, yo. Shuka basi chini. Si umeniambia unaweza pole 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 pole. Oya. DJ Deo on the 1 and 2 right here. I got a banker. Pia anatafuta kazi right now and she can dance. Unaweza kucheza chochote there. Let's do some. Oh. What you got?
Swastika Production.
Nimepata phone call, twende kwenye gambe. Yupo wa kusimamia show, nende na wapambe. Leo watakoma, kichwa kiko haye. Si unanisoma, sina gashaye. Anisa
Die for the dough. Tell her one, me she want for the dough. Tell her 9 5 for the no. So the die for the die for the no.
Ghana girl say she want marry me yo. I hope say she sabi kukuwache. Hope your love go sweet past the shit up. Baby.
Beautiful ladies kwenye Friday Night Live. Pia nikumbushe jina lako, unaitwa nani tena? Anaitwa Sweet Kungu. Kungu ambayo ni tamu, so it's Sweet Kungu hivyo. Hot Diva, right? Hot Diva pia naye amekaa kwenye meza hapo on Friday Night Live. Amekuja of course na Gian Babik kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Natamka jina lako sawa? Gian Babik.
Yeah, Gian Bobic.
Gian Babik, right? Yes, karibu sana kwenye show, right?
Fresh fresh.
It's a brand new video. Hii ni video yako ya ngapi?
Hii official ni video ya kwanza.
Hii ni video yako ya kwanza officially.
Yeah, official kabisa, yeah.
Lakini wewe ushawahi kufanya muziki, wewe sio mgeni kwenye muziki. Jina lako sio geni kwenye muziki, right?
Yeah, sure. Nishafanya lakini kipindi kile nilikuwa niko chuo, nilikuwa sifanyi official kabisa.
Aha, unasomea nini chuo?
Yeah, ilikuwa official. Na Bachelor Business Administration nisha graduate tayari.
Shule, hongera mwanangu. So ni msomi lakini pia ni msanii, si ndio eh?
Asante sana. Asante sana.
Yeah man, usiache shule bana. School is important. Umeona bana, shule ni muhimu.
Yeah, nishamaliza chuo tayari, nishamaliza.
So ndio maana nikwambia, yeah, usiache shule kwa ajili ya sanaa na issue zingine kama hizo. Maliza shule kwanza, Hivi vitu vipo bana, si ndio mwanangu? Yeah.
Sure.
So una apply ulichokisomea shuleni kwenye mziki wako.
Yeah.
Nitakiona kwenye hii video au wewe umefanya tu video kama underground?
Hamna, sio hivyo. Na apply.
Maana nimeshaona umeshaanza kuapply mambo ya biashara kwenye ladies, unakuja na bebe wakali kwenye interview. Watu wanakuongelea, yule msanii anakuja na watu wakali yule.
Si unajua show yenyewe ya kijanja hii, FNL show ya kijanja. Sio lazima uje na bebe wakali kaa hapo.
Ah, hivyo. Wapo kwenye video hawa?
Yeah, wapo wote wapo.
Wote nyinyi ni video queens. Okay, tuanze na wewe. Hot nani? Ni Sweet Kuku, Sweet Kungu.
Sweet Kungu. Ah, ah, baby.
Sweet Kungu, si ndio?
Yeah, Sweet Kungu.
Sweet Kungu, jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi Sara.
Sara.
Sarafin.
Ah! Mamako anamwombea sana Sara, naombeni Sara afanikiwe.
Yeah. Kungu ni jina.
Lakini badala ya kusema anamwombea Sweet Kungu afanikiwe,
Of course Kungu ni jina langu pia.
Kungu pia jina lako. Kazi tunayo leo.
Aha.
Hii ni video yako ngapi umetokea?
Ah, hii video yangu kama ya 4 hivi ya 5, sikumbuki.
Ya 4. Nilikuwa nazungumza na Alfani hapa kuhusiana na mavideo queen kukaa watupu sana, kukaa uchi sana siku hizi kwenye mitandao ya kijamii.
Maana sometimes
Akaniambia wanaiga sana Umarekani na kupata followers kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unadhani kwa nini video queens siku hizi ndo tabia yao? What's going on kwenye kazi zenu hizo?
It depends. Unajua kila mtu ana chaguo lake. Huwezi kumchagulia mtu mavazi. Umenielewa? Huwezi kumchagulia mtu mavazi kwamba anataka uvae hivi, na kila mtu anavyojisikia kuwa huru na anavyoishi. Lakini
Hatujamchagulia mtu, tunazungumzia tu maadili yenyewe, kukaa watupu, kukaa uchi kwenye mitandao ya kijamii
yeah. Si ndio hivyo? Unatafuta followers kama hivyo yani.
inaongeza soko.
I don't know. Yani
Ushawahi kujaribu kufanya kitu kama hicho?
no, I can't. Ila mimi mwenyewe napenda kupiga picha, lakini siwezi kupiga picha nikawa mtupu.
Kwa nini haujiamini?
Najiamini.
Wanasema eti ukiwa na mwili mzuri kama hivyo unaweza ukapiga picha ukiwa mtupu uonyeshe confidence zaidi.
Ai, hamna, so rahisi. Unaweza ukapiga picha za utupu na end of the day kawa haiwi vizuri.
Hoti, mambo vipi kwanza?
Yeah. Mambo poa.
Ni aje?
Safi.
Ah! Mambo gani bana? Mimi sina mkanda bana, kwa hiyo swali inashuka yenyewe, sio mlege bana. Mbona unataka kuongea sana? Sina mkanda bana. But anyway, Hot Diva, right?
Yeah.
Hot Diva, apata comments nyingi sana naziona Facebook watu wanaongelea baby mama na ulivyopendeza.
Yeah, asante.
Umeona bana, unataka kujua unatumia jina gani Instagram? Unatumia jina gani Instagram?
Katoto ka-Mama.
Katoto ka-Mama, wewe ni mtoto wa mama sana.
Yeah.
Hii ni video yako ya ngapi umetokea?
Sana. Hapana, hii the first time nafanya.
This is the first time unakuwa video model.
Yeah.
Awali ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi I'm a banker by professional.
Oh!
Yeah.
Banker, umesomea banking, IFM, degree au diploma, advanced diploma?
Yeah, nimesoma FM, yeah. Yeah. Degree. Yeah, FM.
Degree, na degree ya banking.
Yes.
Kwa hiyo ni msomi na ni video queen pia.
Yeah. So video queen.
Video model pia. Unafanya kazi wapi?
I was working with Hill Company Limited as a sales officer.
Kazi ninayo leo.
Lakini nimesimamishwa kazi kidogo.
Wanadhani kwa nini umesimamishwa kazi?
Ah, it's a private some, yeah.
Kama unatazama show right now, baby mama kasimamishwa kazi, benka na degree zake. Mniambie nadhani sababu ya kusimamishwa kazi ni nini? Au nikupe option A, alimkataa bosi wake.
Jamani. Ah.
B, alimkubali mfanyakazi mwenzake, bosi akajua akasimamishwa. Au C, aliiba nini? Aliondoka na hela za ofisi alafu bosi akajua.
Oh, no, no, I can't. Hapana.
Au D, ni mke wa bosi kagundua kamaindi nini, sitaki kumwona mimi ofisini kwako yule.
Hell. No, no.
Chagueni ni ipi? Lakini baby mama akasimamishwa kazi sasa hivi anahitaji kazi, mpeni video atokee.
Eh, natafuta kazi pia hapa, hapa natafuta kazi hapa.
Babu we.
Nataka kuwa mhasibu hapa.
Basi haya mama, sawa.
Serious. Yeah. Siibi lakini.
Haya, wala tu usijali.
Okay.
No. DJ Dea on the 1 and 2, man. Dea anataka assistant, nikasema nikupe, nitampa namba yako.
Nani?
Dea yule anahitaji msaidizi wa kumhesabia hela kwenye show zake za vigodoro.
Ah, aha, fine. Fine, tutafanya kazi pamoja.
Bana naomba utambulishe video mwanangu.
Ah.
Yeah, G and Bobik. Nyimbo yangu inaitwa Zamakati. Nimefanya na director inaitwa